Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto kutopatana na Mama Dangote na familia ya Diamond Platnumz kidogo kwa Team Zari imekuwa ni sherehe kubwa.
Ni faraja kubwa mioyoni mwao. Wanatamani iendelee kuwa hivyo hivyo. Yaani kama ni beef basi likolee.
Lakini sema Team Zari, kitu ambacho sasa hivi nawaona sasa na wenyewe wanaenda kukwama ni wao kuonekana ni watu fulani ambao bado mioyo yao ipo sana kwa familia ya Diamond, wakati bosi wao kashatoka huko, ana mwanaume mwingine bado wanafuatilia ex.
Ana mwanaume mwingine bado wanaifuatilia familia, kila kinachofanyika huku wanamfuatilia.
Yaani sasa sana kwamba umeachana na mtu alafu bado yule mtu ex wako unaanza kumfuatilia maisha yake,
Okay. Kwa inakuwa nahisi ni kwa sababu huyu mwanaume aliyenaye sasa hivi Zari sio mtu wa matukio. Yaani sio mtu wa kuonyesha mashofu na hawapi, yani vitu vya kuongelea kwamba kafanya kina hiki na hiki.
hawapi content.
Unajua kama Mondi mimi naamini kabisa apate mwanamke mpya. Kwanza kama shanunuliwa ndinga mpya sasa hivi. Na ameshita press conference anampa gari, anamkabidhi.
Haya, inavyoonekana Dark Stallion hajampaga hata gari Zari.
Yaani maana yake hata vile angekuwa ameshaposti zamani mno.
Ni kwa sababu Zari angekuwa ameshapewa hata gari, angekuwa ameshapost.
Kwa maana yake ni mtu ambaye wewe ndo kila kitu kwangu.
Thank you, thank you my baby Dark Stallion. Wait, wait.
Yaani
You are my everything now I see my life is happy is nini?
I change this nini, vitu kama vile angekuwa anafurahia. Kwa sasa hivi unaona yupo kimya, kwa jamaa hana stories za kufanya watu waonge.
Au jamaa ana hela.
Wenda. Mimi sijasema kama ana hela. Na jamaa unakuta pia mapenzi. Unakuta kweli Zari kampenda mwamba na hivyo kwa hali yake alivyo, ambapo kwamba hana pesa nini, labda ana pesa tu za kawaida, kamuelewa hivyo hivyo, mwambie basi mimi fresh ninachotaka mimi ni furaha sasa hivi, nimechoka sana mapenzi haya. Unajua wanaume wenye pesa sometimes wanatesa.
Timu Hamisa sasa alikuwa anasema eti yule jamani muendesha taxi South Africa.
South Africa wanajifanya wanajua watu jamani. Wenda ndugu yangu hatuwabishi sana watu kwa sababu sisi wenyewe hatujui ni nani. Inabidi kama mtu akwambia yule bana jamaa na mimi namuonaga anauzaga mkaa, waamini kwa kipindi hicho, kwa maana anisikia bana anauza mkaa, lakini usisadiki. Amini lakini usisadiki.
Kusadiki
Maandiko ya kwenye Biblia, amini lakini usisadiki maneno haya.
manake uamini lakini usikubaliane nayo.
Usikubali, yani usiafate ukayatekeleza kusema ni hivyo kabisa, ukaona unazitisha watu jamani, dereva taxi kabisa.
Sasa hapa naona Team Zari wameposti picha ambapo hii ilikuwa ni siku ambayo Zari alikuwa anarudi South Africa Kipindi amekuja Bongo, so kipindi anaondoka ndo hii video, hii ilikuwa ni video kabisa waliweza kuchukua, lakini hapa Team Zari wamechukua kama picha.
Akarudi kipindi amekuja Bongo. Okay. Yep.
So wamechukua alafu nakuja na kuposti la kusema kwamba Throwback Thursday ilikuwa ni siku ya jana hiyo, na kusema kwamba Mama T na wakwe zake.
Mama T
Mama T na wakwe?
zake na wakwe zake Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote.
Mama T na wakwe zake. Uncle Shamte, Mama Dangote.
Sawa sawa.
Anasema kwamba siku dash akipata picha kama hii hatutapumua.
Ambao ni nani sasa, yani kwamba siku ikitokea, kwa sababu Tanasha shapiga picha za hivi mara nyingi sana, mara laki 612,000, lakini ambaye anabaki ambaye hana picha za hivi ni Hamisa Mobetto.
Mara nyingi sana.
Hamisa Mobetto ndo hajawahi kuonekana amepiga picha, amekaa kama familia, picha ya pamoja. Sio picha tu ya familia kama Mama Dangote na Shamte, picha pia hata ya Mondi na Hamisa, ni picha wamekaa hivyo wanapiga picha. Hiyo ni changamoto kuipata. Ukitaka picha tutafute kwenye video za kwenye Salome au kwenye video zile za au kwenye gari ile, ni vitu kama vile. Lakini picha kwamba tupige picha na Hamisa labda zipo, lakini zipo store, zishagatunzwa na Mondi. Yaani nikiona posti umekwenda na maji.
Hizo picha ni kuziona wewe peke yako tu.
Wewe pekee unakuwa tu mpenzi mtazamaji wa picha zako. Uko tuangalie hii picha yetu tupiga Diamond kwa tumeenda sehemu fulani, hii picha tupiga hivi na hivi, lakini Hamisa kama ameshapost. Hamisa ni wa moto.
Hamisa naye alishigi bwana bila kujua sijui kesho yake. Angekuwa anachukua picha picha na yeye akawa anapost na yeye.
Sio kama ilikuwa ni kwamba tunapokutana kwa sababu kwa hicho kipindi bado Mondi alikuwa anafanya kisirisiri, alikuwa anachepuka kwa Hamisa, lakini yupo na nani?
Ni sheria kabisa private.
Yupo na Zari the Boss Lady.
Nazari.
Sasa hakutaka iwe public, akasema itakuwa iwe siri. Yaani ukiposti hivi ndugu yangu unakuwa umeniharibia ndugu, umeniharibia sana. Kwa hiyo inabidi tuchill kwanza, baki low key. Kwa hiyo kwenye kubaki vile vile akajikuta wanakuja kuachana bila hata picha hata moja. Na usha kuonaje unakuwa na mahusiano afu mnakuja unaachana hata huna hata picha. Ai, ni hata kupiga naye picha, yani alikuwa na mwanamke alikuwa ni mzuri sana, yani sio kupiga naye hata picha, hata kuniachia hata hadi copy hamna. Maisha kama yale huwa yapo yanatokea kwa mastaa na sisi.
Da.
Sasa Team Zari bwana hapa baada ya kuandika hivyo kwamba Hamisa Mobetto bwana siku akipata chance kama hiyo ya kupiga picha pamoja basi Insta watapumua. Hapa naona huyu hapa akaja akasema kwamba hatutapumua kwa kweli, ndio maana hajapata hiyo nafasi
Hiyo picha ya kupiga picha na Simba na familia ya Mama Dangote.
ya kupiga picha na
Kwa manake hiyo siku itakuwa ni wakati unakuja ushangaa anapiga au ndo anapiga na picha za kwenye za send off. Picha za kwenye harusi kabisa. Alafu mkome mshamuongea sana na atawajibu vibaya hiyo siku. Ataongea sana.
Unaweza kashangaa mwezi wa nali kwenye Idi Hamisa ndo anawekwa ndani ya mjengo. Hii.
Yeah, kwa sababu unajua mambo yaeleweki. Nimeona picha ameposti na nili Babu Tale, lakini sijaelewa ni nini. Ameposti akiwa na Diamond na akasema kwamba hivi mipango imeenda kukamilika, inaelekea kukamilika. Sasa sijaelewa mipango ya ubunge au mipango gani, lakini sasa sijajua au mipango ya albamu ya Mondi au ndo mipango ya mambo ya ndoa yake. Kwa hiyo huenda kweli mwaka huu tukafanya kikaonekana kitu fulani. Acha tuone, ni swala la muda tunasema.
Aoe bwana.
Yeah, of course unajua muda unaenda toka ameachana na Tanasha, sio inaenda mwaka mzima umeshapita, yupo single.
Kweli.
Itabidi kiheshima inabidi waoe.
Kweli.
Kama yeye mwenyewe alisema kwamba Diamond, Mheshimiwa hayati Magufuli aliniambia kwamba nioe. Kwa hiyo inabidi atimize hicho kitu. Inatakiwa aoe.
Huyu hapa anasema kwamba haitakuja kutokea nafasi kama hiyo, labda dunia iumbwe upya. Mr. Vunja Bei na yeye kaenda kupumzika naye kamdamp. Anasema Hamisa kweli hafai.
Kwa hiyo wanahakika kwamba Hamisa kaachwa na Fred Vunjabei. Timu zale wana matetesi.
Yes, baada ya kumuona yuko na kabinti kale.
Kale kingine afu sauti za kina Aristotle zinasikika. Tajiri kama tajiri, ana enjoy, yupo na watoto. Kwa bosi lazima kidogo watu wakufuata tofauti.
Huyu hapa anasema kwamba ataipata wapi na nani atawapiga hiyo picha. Huyu Zari Nation akaja akasema Lukamba, akasema subutu kama akijaota nyasi.
Na ni Lukamba.
Maanake Lukamba akipiga picha kama hiyo kibarua lazima kiote nyasi.
Lakini kwani pale kwa manake anayemwotesha nyasi ni Diamond. Anayemwotesha Lukamba si atakuwa ni Diamond. Lakini Diamond anaamini kabisa, anasema kwamba hivi kama yeye yule anajua alimkosea mama na yule ni mdogo, inabidi ajishushe akombe msamaha. Kwa maana yake nani Hamisa kinachotakiwa ni kwenda kuomba msamaha tu kwa mama.
Basi.
Yaani akiomba msamaha mama anapiga magoti kwa mama, naomba unisamehe 1 2 3 nilikosea, turudi kama zamani. Kwa hiyo tukashangaa siku moja akaja tukaanza kuona wanaanza kupostia, wanapostiwa, wanaelewana. Kwa sasa hivi anachokufanya hivyo kwa sababu Hamisa hajaenda kuomba msamaha na mama hataki kujishusha kwa mtoto kama yule. Umeona?
Da.
Kwa hiyo inabidi akombe msamaha.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba siku wakifanikiwa kuhaki akaunti yake watamposti, au siku mama yake akiacha kujichetua na baby mama wa Uncle Shamte, basi mama yake naye atazidi kumuharibia. Okay, umemuelewa huyo?
Sijaelewa kama siku akiacha Mama Dangote nani
Kwamba siku akihaki akaunti ya Hamisa wataposti picha kama hizo, lakini vile vile siku mama yake Hamisa akiacha kujichetua na bibi mama wa Uncle Shamte, unajuaga tena wanasemaga kwamba kwa mchepuko sijui nini.
watampost. Okay. Kwamba mke mchepuko ya Uncle Shamte.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.